Ni tukio ambalo limetokea katika mkoa wa Mtwara ambapo kuna binti huyo anayejulikana kwa jina la Yusta ambaye amejinyonga na kufariki dunia. Na kisa cha kujinyonga ni kwamba yeye bwana alikuwa akiishi na mwanaume kama boyfriend wake, walikuwa hawajafunga ndoa. Sasa wakati wameishi, nafikiri akamwambia mwenzi wake kwamba yeye ni mjamzito, na alivyomwambia mwenzi wake kama ni mjamzito, na akamuomba kwamba aende nyumbani kwao, yani kijijini kwao Mbinga, ili aende akajifungue kutoka Mtwara. Kwa hiyo aende huko Mbinga akajitizamia kwa wazazi wake mpaka atakapojifungua ndo atarudi. Na kwa mujibu wa mume anadai kwamba mke wake aliondoka akiwa na ujauzito kama wa miezi 7 hivi. Sasa alivyoenda huko, kumbe alivyoenda huko akamuomba shemeji yake kwamba nitafutie, nahitaji msichana wa kwenda naye Mtwara kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, lakini naomba huyo binti awe na mtoto. Kumbe nia yake ilikuwa huyo mtoto wa huyo binti aweze kumchukua yeye. Kwa hiyo shemeji yake akamwambia poa, akamtafutia kweli mdada ambaye ana mtoto huko huko Mbinga. Basi baada ya kumtafutia msichana kweli wakaandaa safari, walipoandaa safari wakaenda mpaka Mtwara. Sasa walipofika Mtwara akamwambia yule, wakati ameenda huko Mtwara wote sasa, akachukua pikipiki. Alipochukua pikipiki moja akapanda yeye, pikipiki nyingine akapanda yule mama wa mtoto. Lakini wakati huo huo akamwambia yule mama wa mtoto kwamba lete mtoto mimi nimbebe, wewe beba mabegi, mizigo. Kwa mama mtoto akakubali, akabeba mtoto, akabeba mabegi, yule msichana yeye akabeba mtoto. Kumbe wakati huo akamwambia pikipiki kwamba huyo wewe kamshushe sehemu fulani, ilikuwa ni sehemu tofauti na yeye anayoenda. Kwa hiyo yeye akaenda akashushwa ukweni kwake. Alipofika kule na kweli akapokelewa vizuri tu akiwa na mtoto, akapokelewa na mama mkwe pamoja na mume wakiwa wamefurahi kwamba amefika mama mtoto akiwa na mtoto. Sasa yule mama wa mtoto mwenyewe original kule akawa amekaa na yule bodaboda, anashangaa sasa mbona ameniambia nishuke hapa afu kufika afiki. Kwa hiyo akawa amekaa pale kwa muda mrefu sana. Ikabidi yule bodaboda ampigie simu bodaboda mwenzie kumwambia, wewe yule dada alikuwa na mtoto umemshusha wapi? Ndo akamwambia mbona yule nimemshusha sehemu fulani. Akamwambia sasa mbona akasema mwenzie nimshushe huku? Kwa hiyo akawaelekeza kwamba nendeni sehemu fulani. Wakaenda wale sehemu fulani wakahangaika wakapotea. Kwa hiyo yule bodaboda akasema nisubirini hapo mlipo nije nimchukue mimi wewe mama mtoto nimpeleke nilipomshusha yule dada ambaye yuko na mtoto. Kwa hiyo alivyoenda pale bodaboda akamchukua yule akampeleka kweli hapo sehemu yenyewe. Kwa hiyo alipofika pale kweli mtu ambaye wa kwanza kumfungulia mlango ni mume wa yule dada ambaye ndo alikuwa amechukua mtoto wake. Kwa hiyo ndo akajielezea, na hapa ndo mume anaelezea baada ya huyo dada kufika hapo nyumbani.
Huyu mwanamke nilikuwa naishi naye kama hivyo mnavyojua. Naishi naye kama mwaka na miezi mwaka kama na miezi 8 hivi. Alitoka hapa na ujauzito wa miezi 7. Alikuwa anamhudumia, namtumia hela toka ameondoka kwenda, yaani toka yuko hapa mpaka ameondoka kwenda kujitazamia kujifungua. Mwezi wa 6 nakumbuka ameondoka. Mwezi wa 8 nakumbuka akanipigia simu kwamba ashajifungua, naye kwa tarehe 22 kama ashajifungua mtoto wa kiume. Kweli nikatoa jina na vitu vingine vikaendelea tu vizuri tu, kana hudumia vizuri tu. Sasa kutokana na kazi zangu ninazozifanya nikawa namforce kwamba bana arudi, maana muda wote anaweza kaondoka akaenda sehemu zingine, sehemu kwa mwingine kwenda kufanya kazi. Nikamtumia nauli mara ya kwanza hakutokea, nikatuma nauli mara ya pili akaniambia nakuja kesho, kata kama wiki, anadanganya nakuja nakuja fu hivyo. Jana mtokea kuja saa 2 usiku nikampokea mwenyewe na mtoto.
Uliwapokea stendi, uliwapokelea nyumbani?
Nikampokea nyumbani, maana hakutaka kama anakuja, lakini si nyumbani anapajua. Kwa hiyo mimi nishatoka kazini nikampokelea hapa nyumbani. Nikampokea, tumeingia ndani tumeongea kwamba mtoto ndio huyu, sawa sawa, tumfanye mwingine imenoma vitu watoto mapampazi, maisha mengine akaendelea. Baadaye sasa yule bodaboda ambaye alimleta yeye akamleta mtu mwingine, mdada mwingine, kwamba analalamika kwamba yule mwanamke ambaye alikuja kwangu mimi alichukua mtoto wa huyo dada aliyomleta kwa wakati huo, mara ya pili. Na kumhoji dada yule pale akanielezea kwamba safari yao wametoka wote, na alimwambia kama anakuja kumtafuta biashara, yaani kuna biashara anakuja kufanya. Na hela na yule aliyotuma mimi alimwambia kama anakuja mtu amtuma dada yake. Basi nikamwita mke wangu aje kuonana na dada, akakataa. Basi nipe mtoto, akampeleka dada amuone, akakataa. Nikachukua simu yangu akamwonyesha picha kwamba mtoto ndio huyo, akasema mtoto sio huyo. Kwa hiyo kwa picha aliyotumia nini ya uongo. Akamwambia mwanamke ndio huyo, akamwambia mwanamke ndio huyo ambaye mke wangu alikuwa ndani muda huo. Basi nikaona huu tata, nikamfuata mwenyekiti wa mtaa, nikamwelekeza, kaja mpaka hapa sana, fika hapa mwanamke mama mke wangu akakimbia. Akamchukua mtoto kumpeleka kwa mama yake, mtoto kama hivyo. Nyonyo muda wote. Na mke wangu alipofika mtoto alikuwa analia anataka nyonyo, lakini kama hivyo maziwa hayatoki, mtoto sio wa kwake. Usiku ule katika kupishana nyumbani, yaani hakuwa ugomvi, maana alishaondoka alishakimbia. Lakini sasa ndio kwa sisi tunataka namna kusolve hilo tatizo.
Huku na kule, huku na kule. Ikafikia mida kama saa 7 usiku. Kaenda mpaka chumbani kwangu, yeye akawa analalamika dirishani kwangu kwamba mimi nataka kujiua, nimechoka. Kama unaweza mnyang'anye mtoto mwanamke yule pale tuondoke, mimi tukaishi mkoa mwingine wote, tutoroke, tuondoke hapa. Ambaye hilo haliwezekani, unaweza njoo tuongee na mwenyekiti hapa tujue shida iko wapi. Na kama mtoto sio kwako, wewe achana nao, tunapa nauli unaondoka, mimi tunaanza maisha mapya mke wangu. Ile kulitaka nikatoka nje akanikimbia tena. Kwa hiyo nimekaa sebuleni ndo tunaongea na wenzangu. Na mwenyekiti mida kama saa 8 usiku akaondoka, tukabaki sisi wenyewe, family na wapangaji wangu na huyo dada mgeni na mtoto wake. Kama tumekaa hapo, nje kushtuka saa 11 kakaangu wa kwanza anipigia simu kwamba huyo mwanamke, maana Shamsi moja sio nilikuwa shaongea naye muda huo. Akaambia huyo mwanamke njoo mlete nyumbani kwangu tumpe nauli arudi tu kwao. Akamwambia sawa, haina shida. Kwa hiyo 11 mimi nikaamka nikajiandaa kwamba nimtoe mwanamke nimpeleke kwa baba zangu amsafirishe mimi na zangu kibaruani. Napotaka kuingia chumbani nakuta dirisha langu limetobolewa nyavu, limetobolewa nyavu. Baada ya kutobolewa nyavu nikicheki chini ya dirisha nakuta sandals ya yule wife na blouse yake. Nikaita mama, hebu njoo angalia dirishani kwangu na shida gani? Wakatoka mpangaji na mama yangu akazunguka nyuma ya nyumba. Kwenda kule ukuta huyo mwanamke wangu mimi amejinyonga. Sijambuguzi na sijawahi kumbuguzi. Hata swala mtoto yeye mwenyewe alipanga hivyo na yeye ataka kuzaa na mimi. Alivyoondoka hapa, yani kiukweli kama sema boshen sijajua, lakini tumbo lilikuwa kubwa kabisa, mimba miezi 7 ndoka nayo hapa, tumbo lilikuwa kubwa kabisa.
Na ulijiridhisha kabisa kwamba ana ujauzito, ulienda kliniki?
Kabisa na kliniki shenda naye mara mbili. Sasa sijajua na siku ameondoka hapa kwenda huko kwao, alivyofika Songea nasikia alilazwa, sijui alikuwa anatapika sana, sijui sasa sijajua kama ndio alikuwa hivyo mimba yake haribika, maana mtu alikuwa anaficha ficha mambo ya kwa hata wazazi wake alikuwa anaongea nao kwa shida nadra. Naelewa. Sasa naambia baba, ongea na baba, baba shida 30,000, baba shikamoo. Mkwe ndio hivyo na shida. Simu imekatwa. Kwa kama nayo natuma, sina, situmi.
Kwa hiyo wazazi wake hukuwahi kuonana nao zaidi ya kuwasiliana nao kwa simu?
Kwa simu tu. Sijakuwa nao.
Na ilivyotokea sasa hili tatizo umeshawasiliana nao kwa?
Nimewasiliana nao na mzazi wake, nimeongea naye vizuri tena. Yeye mimi alisharuhusu kwamba kwa nanilio maiti nimekabidhiwa mwenyewe. Kiwezekana nizike tu, lakini baadaye tulivyotoka mocho alifika nyumbani, wao kule wamekaa kama wana ukoo. Wameamua kutuma gari wanafuata maiti yao, wanaenda kuzika wenyewe kijijini Mbinga.
Kwa maana msiba utasafirishwa.
Wanasafirishwa wanaondoka.
Kwa hiyo huyu binti hapa Mtwara hakuwa na ndugu zaidi ya wewe tu kufanana naye.
Ndugu anaye na babu yake yuko kule juu, afu na binamu yake alikuwa hapa sasa ametoka, ameenda kujiandaa maana ndo akaoshe mwili pale mochwari, anaenda kusafisha mwili.
Lakini pia vile vile mama mtoto mwenyewe huyu hapa akiwa anaelezea jinsi ilivyokuwa.
Jana tukaamka kama saa hii saa 4 kama saa hizi tuko njiani kuelekea wapi? Mtwara. Kapanda lile gari saa 4 hapa tukaja saa 7 ya mchana. Yeye tuliposhuka kule mapema tu nikamwambia, vipi dada, anakuja na gari, anakuja kutuchukua. Nimekaa nimekasimi mgeni, sijui ninakoelekea na sijui ninakokaa. Ila yeye ndo nilikuwa namfuata. Kukaa hadi saa 1. Vyakula hakuna. Tuondoke hii mdogo mdogo saa 1 tukakutane na dada huko mbele. Na mimi twende twende. Tunaenda tunaelekea njia ya hivi, tunageuka tena tunapandisha, tunatokea tena hapa hapo. Kamwambia wewe mbona tumekosea? Ha, mimi nilidhani kwamba tunaenda huko. Kamwambia huku tulikotokea na tunakuja tena hapa hapa vipi? Nimejisahau miezi miwili hiyo nani mbali, nimejisahau. Mimi kamwambia sasa hapa tupige hivi. Moja moja, moja kwa moja, moja kwa moja tumetembea kuzunguka tu kuanzia ile saa 7 inakuja saa 1, saa 2, saa 3. Tukafika kule kijiwe cha mbele pale. Akasema hapa mimi siwezi kutembea. Nikamwambia kwa hiyo kama siwezi kutembea nige mimi mtoto bebe kama. Nikamwambia huyu mimi mtoto nabeba mimi mwenyewe. Wewe utabeba na huko umechoka, nige mimi nibebe. Si mimi nikazani ananipokea na mimi nikampa nipokee. Yule tulipopanda pikipiki, yeye akapanda pikipiki na mimi akanipandisha pikipiki. Ananiambia mimi nitangulia, nikamwambia mimi siwezi nikatangulia huku, mimi sikujui. Wewe tangulia mimi nifuate. Yeye hapo akaamua huyu hapa atangulie, tutakutana wapi? Mbele kule bichi sijui. Kumbe mwenzangu amewasiliana huyu boda, unishushe wapi hapa? Mimi na hili sijui. Nimekaa mimi kule na dereva, nimekaa naye mimi pale vipi? Nipigie kwanza huyu mwenzio, akatafuta namba ikaikuta.
Kumpigia, mbona mimi nishampeleka. Nimemshusha pale kwa Mangwela. Mshusha pale, mbona yeye mwenzake amemwambia amsubiri hapa. Ndio huyo boda aliyomleta hapa akanipakiza, mitwende kwanza. Kuja pale. Umegonga wapi? Tuligonga. So hapo, gonga hapa. Tukaingia hapo kugonga, bahati nzuri tunamkuta mama. Mama tulivyomkuta hapo tukamwambia, shikamoo mama, vipi? Kuna dada anaitwa Yusta. Hajafika hapa, amebeba na mtoto. Anasema huyu mdada yupo lakini amebeba mjukuu wangu. Kamwambia yule sio mjukuu wako, yule ni mtoto wangu mimi. Huyu mdogo wake akasema amevaa nguo gani? Kamwambia yule mimi nimemvalisha kaptula tu, ila tumbo kile kitu yuko wazi, lakini nani yeye kambeba tu kitenge hiki na mwenyewe tu. Mbona yeye kaja hapa amemvalisha mizuri. Mzuri mzuri wenyewe ametoka naye. Kumbe mwenzangu mimi na ili sikujua amechambua nguo sijui wapi za mtoto. Yeye akavalisha kusema nini mtoto wake. Mimi mtoto wangu naomba kwanza mnitie, anaoga. Anaoga, anaoga kana wewe. Anaoga, anaoga. Kumbe yeye kashamwogesha huyu mtoto, amemnywesha uji. Mtoto analia vibaya. Kila anapompa ziwa na goma. Anampa ziwa na kataa. Amelia mtoto, amelia mtoto, amelia mtoto, mimi nikaja. Kamchukua kwanza yule mtoto. Mimi mtoto wa kwangu. Yeye kama kumuiba, amemuiba ndugu yangu, ameenda naye Dar es Salaam. Mimi mtoto wangu kamwambia kama mtoto wako naomba tu unionyeshe. Kama wa kwako nitakuachia, lakini kama wangu namjua. Kamwambia mama, huyo mtoto nimemweka vigele vya kike vibangili. Akasema ndio, vingapi? Viwili, vyote vyeupe, na huko nimemfunga kisasa. Wazee wa zamani wanasema mfunge nguo nyeusi. Uongo ukweli? Ukweli. Akaenda kumchukua yule mtoto, ni ukweli wa kwangu. Mimi nikachukua yule mtoto nikakaa naye pale. Inaonekana yeye kamdanganya bwanaye kwamba na mimba, na ile mimba ndio mtoto mwenyewe akataka sasa amenibebesha mimi kule ili huyu hapo bwanake afurahie kusema mtoto nimeleta. Kumbe huyu ni mtoto ni kwa kwangu. Yaani huyu nimefahamiana naye shemeji yake anaitwa Jamu, kamzalia na yeye mdogo mwenyewe ana mdogo wake. Anaye amemzalia mtoto huko huko Mbamba Bay. Kwa hiyo tulijuana kuwa umoja wa vijana, sio kama najua tunaenda kambini tunajuana kama hapa tulivyosimama. Kwa hiyo tunavyojuana, hata ukipata nani tatizo unaweza ukanipigia bwana 1 2 3 na mimi nasikiliza. Hata yeye hakujua kama yatakuwepo yote haya. Mimi Mtwara sina ndugu, ni mgeni hata sikujui na kuelekea, bali tu najua tu barabara nilikopita, hii ya kurudia mwisho. Sijui, sina ndugu wala mama. Nipo tu. Ratiba yenyewe mimi nawasikiliza wenyeji. Kwa hiyo mimi inabidi wanisafirishe kurudi nyumbani.
Umeshawaambia hiyo, wamekwambiaje?
Wameshauriana wanasema kwamba kesho asubuhi inabidi nirudi.
Kuta.
Na simu ndo nilimwachia mama. Sina simu ila namba tu nimebeba.
Umewapigia?
Sijawapigia. Hata hamu ya kula yenyewe haipo. Ila mimi namshukuru Mungu bora kwa nimepata mwanangu. Nirudi hata nyumbani wakanipokea salama. Sababu ningerudi mimi mwenyewe ingekuwa tena kesi mara tatu. Na wasingekubali.
Na mwenyekiti wa eneo hilo pia amezungumza na kulithibitisha tukio hilo la kumkuta huyo dada akiwa amejinyonga.
Asante. Kwa majina naitwa Aziz Mohamed, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Magomeni Shuleni. Tukio limetokea usiku majira ya saa 8 hivi, kwa sababu majira ya saa 5 hivi alikuja Mama Komba, huyo mama mwenye nyumba ambapo marehemu alikuwa anaishi humo, kuja kunipa taarifa kwamba mwenyekiti, twende kwanza nyumbani, kuna mgogoro kidogo. Tulivyoondoka kutoka kwangu kufika hapa, tukakuta hao wenye mgogoro, kwa maana Frank na huyu mchumba wake hawapo, wote hawapo. Nikakuta tu kuna binti mmoja mgeni ambaye anatoka Mbinga, yuko pale na mtoto wake. Nikamuuliza huyu mama ambaye alinifuata nyumbani, kulikoni? Akasema baba, kulikuwa anagombana Frank na mchumba wake. Mtudai kwamba huyu mchumba wa Frank aliondoka hapa akiwa mjamzito kuelekea nyumbani kwao Mbinga, kwa maana Akajitazamia kule ujauzito, akishajifungua atarudi tena huku. Sasa amekaa kule, ndo anarudi nyumbani sasa, ndo anarudi na mtoto. Sasa alipofika na mtoto hapa nyumbani, sisi tukampokea, tukafurahi sana kwamba mimi ni mjukuu wangu, na Frank mimi akafurahi kwamba ni mwanao. Cha ajabu na cha kusikitisha, usiku huo huo ndo anafika mgeni. Fika mgeni pale, bisha hodi, akafungulia, akajitambulisha, mimi ni mgeni ninatokea Mbinga. Nimefika hapa, kuna dada aliyofuatana anaitwa Yusta. Yusta ndo amemchukua mwanangu, akamfungulia mlango, kakaa sebuleni. Sasa ikawa huyu mama Komba anamuita sasa huyo Yusta ambaye amemchukua mtoto huyo mama. Hebu toka chumbani huko njoo. Yule Yusta hataki kutoka. Njoo huko kuna mgeni, njoo. Yule hataki kutoka. Mchumba wake Frank sasa ndo anamfuata, yule ndo anagoma sasa. Ndo anaanza sasa kugombana sasa, sitaki kutoka, sijui wakaanza sana kugombana. Sasa baada ya kugombana huko ndo yule mama sasa alipo ngoja anifuate mimi mwenyekiti nije pale kwa ajili nisaidie hilo tatizo. Sasa wakati huo sasa mama ametoka. Huyu dada akatishia, sijui amemeza vitu gani sijui. Sasa huyu mchumba wake Frank aliposikia huyu mchumba wake amemeza sijui vitu gani, ndio kutoka sasa anaenda akatafute maziwa ili alete kwa ajili ya msaada. Sasa yule mchumba wa Frank huyo Yusta ndo na akatumia nafasi hiyo naye kukimbia pale nyumbani. Kwa hiyo mimi nilipofika pale ikawa Frank pale hayupo na huyo Yusta huyo naye hayupo. Kuna mama tu huyu mgeni sasa. Sasa nilivyomuhoji sasa huyu mgeni ambaye ana mtoto ndo akaanza kunieleza.
Kama alivyosema mwenyekiti, nia hasa ya huyo binti ambaye amejinyonga, huyo Yusta, ilikuwa ni kuchukua mtoto wa mwenzie na kuja kumwambia mumewe kwamba mtoto ni wa kwake yeye, amejifungua yeye. Yani alikuwa anataka kumuiba mtoto wa mwenzake. Lakini kwa bahati nzuri mama wa mtoto mwenyewe alifanikisha kumpata mtoto wake. Sema kwa bahati mbaya ndo huyo binti akaamua kujiua. Sasa sijui huko kujiua kwake ni kwamba labda ni aibu ambayo aliona ameipata pale mbele ya yule mwanaume wake, au ni kuona kwa nini kamkosa yule mtoto, kwamba amemkosa na mume, au haijajulikana moja kwa moja sababu ya yeye kujiua kupelekea mpaka kupata hasira za kujiua. Kiukweli yani sijui, yani huwezi kujua yani imekuwaje au akili yake imemtumaje mpaka ameweza kujiua. Lakini kama ulivyomsikia mume anasema kwamba taratibu zinafanyika ili mwili uweze kusafirishwa kupelekwa kwa Mbinga kwa ajili ya maziko. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe ili uweze kuyajua na kuyaona mengi ambayo yanatokea katika maisha yetu ya kila siku.